Kifurushi cha kipa bora naomba akabidhiwe Ibrahim ambaye yeye ni mkurugenzi wa wanachama. Karibu sana. Ehe. Wapiga picha mtaniambia asimame wapi? Hapo sawa. Sasa namtangaza Arwata. Naomba nimtangaze kipa bora. Kipa bora ni Farahani Suleiman kutoka Mpakani FC. Makofi wakati anakuja. Karibu sana. Oh, hongera. Hongera. Anachukua mkono wa hongera sana. Hongera, anapongezwa. Hongera. Sogea upate kifurushi chako. Kuna kitita cha shilingi 100,000 hapo, anaambiwa safi sana. Usikate tamaa, endelea kupambana. Tunapata picha ya kumbukumbu. Alafu tutaendelea. Na sasa tupige makofi wakati anashuka, ndugu zangu. Makofi bana. Ni mautulia wewe. Ni Ali Fadiga kutoka Mpakani FC. Tupate picha kumbukumbu. Safi. Anampongeza, hongera. Huyu ni mwakilishi kutoka SportPesa, ambaye chukua kitita chako. Mzee atatabasamu. Hongera sana. Na sasa ni wakati wa kumtangaza MVP. Tuseme wote MVP wa michuano. MVP. Na zawadi hii kwa ubora kabisa inakabidhiwa na semaji linalokera duniani. Mwenyekiti wa semaji barani Afrika Ally Kamwe ndio atakaye toa zawadi hii. Naomba mkabidhi kifurushi. Na mchezaji bora ni Isaac Kapelo, Isaac Kapelo, Isaac Kapelo kutoka Yanga Fans. Huyu ndio MVP. Anakuja, anaujua kweli huyu. Mimi mwenyewe nimeona. Hongera. Hongera sana. Ali anajua, huyu mwenyewe nimemshuhudia. Hongera sana. Anakabidhiwa hapo na mwenyekiti, anamwambia karibu sana, unaweza. Safi. Sasa ni wakati ambao nimesema hatuna muda, ndio maana unaona naenda spidi. Ni wakati ambao tunaenda kutoa zawadi ya mshindi wa pili. Na zawadi hii itakabidhiwa na mgeni wetu maalum kutoka Yanga ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ndugu yetu Alex Ngai. Kwa hiyo kwanza kabisa wanakabidhiwa medali. Naomba ile timu ya medali msogee. Timu ya medali. Ehe. Na wachezaji wale ambao ndio mmekuwa washindi wa pili, hawa ni Yanga fans. Naomba tujipange sasa, tuanze kuja kuchukua medali, alafu nahodha yeye atakuwa wa mwisho kabisa. Naomba tuwe kwenye mstari. Hizo medali ndugu zangu. Aha. Sasa mkabidhi. Sawa. Safi sana. Tutakuwa tunatoa moja moja. Naomba niwalete sasa. Naomba niwalete Yanga fans, karibuni sana kwa ajili ya kuchukua medali. Ndugu zangu, kifurushi niliwaambia kwenye medali tuje wachezaji tu tafadhali ndugu zangu. Naomba kifurushi kisogee hapa, kabidhiwe Alex Ngai. Kapteni anapokea za makofi basi si haba, 250,000 wanakabidhiwa baada ya ku Mwishoni tukimaliza anasema ni kweli ipo, anahakikisha na mgeni rasmi naye amechumbia, anasema iko sawa kabisa.
Hongera sana. Mwishoni kuna jambo atazungumza mjumbe wa kamati ya utendaji Alex Ngaya atazungumza mwishoni. Kuna kitu tayari kimeonekana.
Bana, napenda nitoe shukrani nyingi sana kwa SportPesa kuweza kusponsor hii kitu kwa sababu imekuwa ni jambo zuri.
Tusikilize.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa Mbeya, ilichezwa michuano kama hii ya vijana, alafu nikabahatika kwa kijana mmoja ambaye nilimleta kwenye timu ya vijana ya Yanga. Na leo wakati tumekaa pale, Mheshimiwa Tarimba, nadhani nilikwambia mimi nimeangalia wakati mechi inaendelea, nikasema mchezaji wangu bora ni yule aliyovaa jezi namba 19, anatumia mguu wa kushoto. Na bahati nzuri nimeona amepewa MVP. Yuko hapo?
Simama ndugu yangu. Makofi basi ndugu zangu, makofi. Makofi, makofi, makofi.
Mimi nikupongeze sana, uendelee kujitunza. Ila kishamaliza hapa tukutane hapo pembeni, tupeane contact ili ikiwezekana kuna jambo liendelee baadaye.
Makofi. Hongera ndugu zangu, hii ndio Shabiki Cup. Sasa kwa utaratibu pandishe mabingwa. Nimeambiwa mabingwa wanatokea maeneo haya, hamna hata vibe. Mabingwa karibuni sana, karibuni sana mabingwa. Tunaanza nahodha wewe wa mwisho tafadhali. Aya, sio mchezo. Nyie mtabaki jukwani, mnakaa pale kwa pembeni. Aya, chukua medali kaka.
Mabingwa. Wananchi niliwaambia msiogope, kombe letu haliendi popote. Makabila niliwaambia msiogope, Yanga ya wananchi mabingwa miaka yote. Kwanza sina mashaka goli kiwa Diarra hapa mwenye postazi kule ni Juma Msela, kati kuna muda na uchodota mpira umeme katika ujue katata bangala Masapasa zizikia na nyumbulika kama kishada Lomalisa bisho piga mitungi kipenzi cha wadada.
Aya, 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 asante. Asante. Sasa nahodha wewe unabaki hapo hapo nahodha. Naomba kwa heshima sasa nimsumbue mgeni wetu rasmi. Ehe. Aweze kusogea kwenye kombe. Unamwona mwali bado usiguse kwanza, hujakabidhiwa, subiri kwanza kaka. Haya jamani, makofi wakati. Ehe, huyo ndo mwali anamchukua. Sasa ni wakati wa kukabidhi. Anakabidhiwa ubingwa jamani, makofi basi, makofi. Anakabidhiwa ubingwa, anakabidhiwa kombe la ubingwa. Safi sana, safi sana. Na yeye moja kwa moja na hapo hapo, msitoke, msitoke, msitoke. Naomba tupate picha, mtaendelea kushangilia. Tunao muda, mtashangilia bado tunao muda. Naomba tupate picha na mgeni rasmi, mchuchumae vile vile tupate picha ya kumbukumbu na kombe lenu. Hatuna wakati. Ehe. Naomba tupate picha ya kumbukumbu. Naweza meza kuu mnaweza mkasogea kidogo mbele. Haya, kocha hongera sana. Vijana wamejipata. Sasa ndugu yangu, kulikuwa umekipeleka wapi? Sogea juu pale, kimbia. Kuna kitita kilikuwa kinasaulika, kimbia pale. Nahodha simama. Bana, mkwanja wenu ulikuwa na usahau. Nahodha simama. Naomba mkabidhi mgeni rasmi. Anawapa ile 500,000. Anawakabidhi. Hongera. Hongera. Hongera, makofi. Makofi. Ehe. Makofi. Safi sana. Safi sana. Safi sana. Basi tupate picha, tupate picha chap chap. Ehe. Shuma hapo tupate kumbukumbu na wewe uwepo ndugu yangu. Kapteni umechanganyikiwa na kifurushi.
Haya, tunapata kumbukumbu. Asante. Asante. Basi baada ya zoezi hili naomba niwashukuru sana meza kuu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Niwashukuru wote ambao mmehusika kwenye Shabiki Cup. Tukutane wakati mwingine. Niombe wale washindi mlioshinda mchezaji bora, kipa bora na timu mlioibuka na ushindi, msiondoke, kuna mahojiano